Huku kama kuna fursa za kuwafanya waendelee, kuna ubaguzi wa hali ya juu, watu fulani wasipate fursa za masomo ya juu. Kumbe huku kuwa watu wanashindwa kuendelea na masomo ni jambo linaloandaliwa na limepewa watu walisimamie. Akina fulani wasipate nafasi za masomo ya juu, akina fulani wasipate nafasi za kujikuza kiuchumi, akina fulani. Nchi moja watu wengine watukuzwe, wengine wadhalilishwe, itaendeleaje? Huu si upuuzi? Uislamu umepigwa marufuku kufanya hivi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatazwa. Kuna kipindi Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa public lecture, mkutano wa hadhara. Mazingira ya watu wake wakati ule yalikuwa wengi wao ni masikini, waliokuwa na uchumi mzuri ni watu kidogo sana. Sasa Mtume kwa kutatua tatizo la umasikini akatoa speech, akawaambia matajiri wale wenye uwezo wa kutoa sadaka au misaada ya kibinadamu, akawaambia la tatasaddaqu illa liman kana ala dinikum, nyinyi wenye uwezo Waislamu, sadaka zenu msiwape watu ila wapeni walio katika dini yenu. Angalieni ndugu zenu kwanza wa dini moja, maana relation ya kiujirani imehimizwa sana katika dini. Kwa hiyo watu walikuwa wana majirani Mayahudi, majirani wa Kristo, majirani mapagani, lakini uwezo wao mdogo, maisha yao duni, watoto wao wanadhiki. Majirani wenye uwezo walikuwa wanawaangalia majirani zao, hata kama ni watu wa dini nyingine, kuwapa misaada ya kibinadamu. Mtume akasema ndiyo, lakini hawa ndugu zenu ni wengi, angalieni ndugu zenu kwanza, kabla agizo la Mtume halijafanyiwa kazi. Ukashuka wahi kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu akamgomba Mtume kwamba huo si utaratibu mzuri, laisa alaika hudahum, suala la kuongoka kwa hawa watu haliko kwenye dhamana yako. Mimi nimekutuma ufikishe ujumbe tu, sijakwambia lazima waongoke hawa. Suala hili la ubaguzi litaleta athari kubwa. Usiwabague watu kwa sababu ya ukafiri wao, kwa sababu hawajakubali Uislamu. La, hii nafasi ya kuwapa misaada ya kibinadamu hii iko free kwa watu wote. Kwa hiyo mumin kama anao uwezo, hata kafiri unampa sadaka kwa kulinganisha hali yake ya umasikini alionao. Tunakwenda kuna sikukuu huku mbele, tushafunga Ramadhani, tulofunga Ramadhani sie Waislamu, ndio wajibu kwetu. Tutakuwa na Idi baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, tutafurahi, tutashereheka sana. Sasa we siku ile unakula vizuri shekhe, nyumbani kwako na watoto wako, watoto wako wamevaa vizuri. Kuna watoto wa jirani hali yake masikini, hana uwezo wa kuwapa kivazi au chakula bora, waache wale wadhalilike. Huu sio ubinadamu. Mungu pia hakuliruhusu. Waache na wale wale vizuri, wavae vizuri, uwezo wa kuwasapoti ukiwepo. Haya ni mambo ya kibinadamu ya kimaisha tu, hayaingiliani na akida na ibada. Mtume akagombwa hili, hukufanya sawa, halikukubaliwa. Kwa hiyo kama Uislamu unatawala, kila mwenye haki anapata haki yake, watu wote watajisikia raha katika maisha ya dunia. Watu wengine wakitawala chuki zao, watataka wewe usisome, wewe usiwe na akili, usiwe na mali, usiwe na hichi. Taifa linakuwa na gepu kubwa sana, tabaka la watu fulani ndo wenyewe na watu wengine wakawa wanadhalilishwa. Wapi umeona wewe utawala wa aina hiyo? Sijui tunaenda pamoja? Kwa hiyo hawa watu wa Maka katika ila walizokuwa nazo, mpaka ikawa lazima apelekwe mtume kuwafundisha watu ustaarabu. Mambo waliokuwa wakayafanya watawala yanawadhuru watu wengine, watu wabaguzi, wanawafanya watu wawe na matabaka. Uislamu umekuja kufuta yote hayo. Akaambia usimtii mtu kama huyu mkorofi, wewe tekeleza niliyokuagiza. Kwa hiyo katika Uislamu kila mwenye haki anapata haki yake. Kuna siku moja katika masala ya vita haya, Waislamu wanapigana na makafiri. Mtume aliandaa kikosi chake cha jeshi, wanaenda katika vita. Miongoni mwa vita alivyopigana na yeye mwenyewe Mtume akashiriki. Walipofika katika eneo la vita usiku, utamaduni wa vita vya siku ile ni kwamba vita vyenyewe silaha za kutumia ni za mkono, kama ni si jambia itakuwa mkuki au mshare. Vita vya aina hii vya siku ile lazima vipiganwe mchana mkiwa mnaonana. Kwa hiyo vinapiganwa vita mchana kutwa, jua likitua, silaha chini, Mnarudi nyuma nyinyi na wale wanarudi nyuma, mnapumzika mpaka asubuhi. Kukicha tu mapambano kama kawaida. Kwa hiyo walipofika eneo la vita, Mtume na jeshi lake, Mtume akatoa agizo, hapa kwanza usiku huu tuende tukakae pale, tusubiri asubuhi, na maadui zetu asubuhi watakuja hapo. Lakini alipopendekeza Mtume, alipendekeza mahala kwenye muinuko, kilimani. Kawaambia jeshi lake tukakaeni pale. Sababu yake kubwa pale ni mahala palipo juu, tutaona kila pahala. Kwa hiyo hao jamaa wakija, sisi tutakuwa tuko makini, tunawaona. Lakini alikuwa na watu vichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar akamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, awahyun hu am ra'yuk, agizo hili ulilotoa ni wahai au ni rai yako? Mtume akaambia, la, bal huwa rai, si wahai, lakini hii ni rai yangu, nimeona bora tukakae pale tutakapoweza kuona eneo kubwa. Omar akaambia, walia ra'yun, na mimi nina rai yangu basi. Mtume alikuwa anapenda sana kuwasikiliza maswahaba wake kwa sababu ya vipaji walivyonavyo, na kiongozi mzuri ni yule mwenye uwezo wa kutumia vipaji vya watu wake anaowaongoza, sio kwamba wewe ndio unajua kila kitu. Omar aliposema na mimi nina rai yangu, Mtume akaambia, naam, wewe una rai gani? Omar akaambia, mimi nasema tuteremke bondeni kule tukakae kule, tusiende kule juu, kwa sababu eneo lote ili Mtume hakuna kisima. Kisima hapa kiko pale tu, sisi tuwahi upesi kwenye kisima, kwa sababu wakija maadui watakimbilia pale na sisi tutahitaji maji. Wakikaa wao kisimani watatutesa kwa kiu na mahitaji yote ya maji tutakosa. Lakini tukiwahi sisi, wao wakitaka maji tutawapa. Mtume akatanabahi akasema kweli. Kwa hiyo pamoja na kuwa kule bondeni, bora twende bondeni kwa ule umuhimu wake. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo wote pale wakakimbilia kwenye kisima. Kumbe na lengo la maadui ilikuwa mbio zao zote wanakimbilia kwenye kisima. Wanasema katika eneo lile kisima kiko kimoja, tuwahi kisima, tutakuwa ni njia moja ya kuwaweza hawa watu, tutawanyima maji. Wao wamekuja na nia mbaya. Walipofika wakakuta kile kisima wakati watu wa Muhammad washakizunguka. Hata wanaoangalia filamu hizi za kuigiza The Message, hilo tukio limo. Wakaja wale jamaa wakashangaa, wasema Muhammad has occupied the well. Lo, Muhammad kisha kiwahi kisima. Wakaitwa, njoni njoni, vipi kwani? Ah, si tulikuwa tunahitaji maji, njoni kwa shida ya maji, chukueni maji nendeni katumie. Basi kile kile kitendo cha kuwaita waje wachukue maji kikawafanya wale watu wengine walainike, wakasilimu kwa tabia hiyo tu. Wakasema sisi nia yetu tuje tudhibiti hapa, tusiwape wao. Wenzetu wametufikiria, pamoja na kwa sisi maadui zao wametufikiria. Walifikiriwa maji, chukueni mengi ya kutosha mkatumie, lakini hapa tunakasie. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo Uislamu ni dini inayokubali, inayokwenda na maumbile, na ndiyo dini ambayo inakubaliana na mazingira ya watu. Uadilifu, uaminifu, haki za watu wenye haki wapewe, hata kama ni kafiri ana haki zake za msingi. Mwenyewe aliyemuumba anampa haki zake, hampokonyi umri wake mpaka ufikie muda, hamnyimi riziki zake madamu yu hai, lazima ale. We utamkwamishaje mtu asisome, asipate riziki, afe na njaa? We si mtu basi utakuwa. Kwa hiyo makafiri akili zao pia zinakuwa tahira kwa kukosa ile imani ya dini. Lakini imani inapostawi katika nyoyo za watu, haya masala kila jambo linakaa mahala pake. Nafikiri mnanifahamu vizuri ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafundishwa hivyo, ajue kuna watu wa aina fulani katika jamii tabia yao inakuwa iko katika mwelekeo wa kuharibu, lakini wewe usiwasikilize, kwa sababu ukiwasikiliza huo uharibifu wao utadhuru watu wengi. Wadhibiti ili hayo madhara ya uharibifu wao yasiwafikie watu. Kwa hiyo yeye Mtume ndo maana alikuwa anasema buithtu liutammima makarima alakhlaqi, mimi nimeteuliwa, nimetumwa nije nitimize kwa watu tabia njema. Dini yenyewe ni tabia njema tupu. Kwa hiyo hayo mambo ya matatizo yaliyoorodheshwa hapo wanakuwa nayo watu wasio na dini ya sawasawa. Mtu mwenye dini ya sawasawa humchukii mtu mpaka ikapita budi ukasema bora afe, akose elimu, akose chakula, asivae nguo ya maana.
Hii inakuwa si ustaarabu wa kibinadamu katika hii dunia.